Komando wa Navy Seals Lieutenant Norris na Komando Nguyen wa Vietnam Kusini wakaanza kusonga mbele kuingia tena kwenye himaya ya vikosi vya Vietnam Kaskazini. Safari hii wakabadili njia. Njia hii mpya ambayo walipita iliwafanya kutokea kwenye kijiji fulani ambacho kilikuwa pembezoni mwa mto. Kama ambavyo ilikuwa kwa vijiji vingine kwenye eneo hili. Kijiji hiki pia kilikuwa kimetelekezwa. Kijiji kilikuwa tupu, wakazi wake wote wakiwa wamekimbia mapigano ya vita. Kijiji hiki kutokana na kuwa karibu na mto Miaongyang, kilionekana kwamba wakazi wake wengi walikuwa wanajihusisha na shughuli za uvuvi. Kutokana na uwepo wa mitumbwi mingi pembezoni mwa mto huo. Walipoiona hii mitumbwi, Komando Norris akapata wazo. Wazo la ajabu sana, kana kwamba wako kwenye filamu ya kivita. Wazo la ajabu lakini lilikuwa mujarabu sana, ambalo lilisaidia mno kuifanya operesheni hii ifanikiwe. Walipoiona hii mitumbwi, Norris akapata wazo. Akamweleza mwenzake kwamba waingie kwenye hizi nyumba zilizotelekezwa na kutafuta nguo za kuvaa. Yani kwamba alikuwa anataka wabadili nguo kutoka kwenye kombati za kijeshi walizovaa, na badala yake wavae nguo za kiraia ambazo watazikuta kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo wakaanza kuingia kwenye nyumba moja baada nyingine kutafuta vitu ambavyo wanavitaka. Baada ya kuzunguka kwa dakika kadhaa, hatimaye wakamaliza kukusanya vitu walivyohitaji. Vitu hivi vilikuwa ni mavazi ya kiraia, kofia za kusuka kwa mkono, yani kofia zile za ukindu zenye umbo la pama, vifaa vya uvuvi na chemli mbili. Kisha wakabadili nguo. Wakavua kombati zao na kuvaa mavazi ya kawaida makukuu, na vichwani wakavalia hizo kofia za ukindu za kufuma kwa mkono. Aina hii ya uvaaji ulikuwa umezoeleka kuvaliwa na wavuvi kwenye maeneo yote ya kusini mwa bara la Asia. Wakachukua bunduki zao na magazini kadhaa na kuziweka katikati ya mojawapo ya mtumbwi ambao walikuta kando ya mto. Na kisha wakazifunika kwa majani. Halafu wakawasha chemli zao mbili na kupanda ndani ya mtumbwi na kuanza kukata maji. Mto huu wa Miaongyang ni mkubwa sana na ni mpana, na una maji tulivu ambayo hayaendi kwa kasi. Ukiyatazama juu waweza kudhani kama yametuama hayatembei. Mto huu unatumiwa sana kwa shughuli za uvuvi. Kwa hivyo makomando Norris na mwenzake Nguyen walikuwa wamevalia namna ile, ili kujifanya kama wavuvi ili wasiweze kugundulika na vikosi vya Vietnam Kaskazini. Ilikuwa ni aina ya kamari ya hatari ambayo walikuwa wanaicheza. Lakini walihisi hiyo ndiyo ilikuwa njia bora zaidi. Kama ambavyo nimeeleza, mto huu ulikuwa ni mkubwa sana, na ulikuwa umepita kwenye eneo kubwa la nchi zilizo kusini mwa Asia. Kwa hiyo haikuwa ajabu kwa wavuvi kutoka maeneo mengine kupita kwenye eneo hili la mto wakiwa kwenye shughuli zao za uvuvi. Nimesisitiza hivi kwa sababu waweza kujiuliza kwa namna gani eneo hili lenye vita wavuvi wapite kuvua samaki. Yaani Norris na mwenzake wakijifanya wavuvi hawahisi kwamba watashtukiwa kwa urahisi kwa sababu wanajeshi wa Vietnam Kaskazini watawatilia mashaka kwa wavuvi kupita eneo hilo. Ndiyo maana nikaona nisisitize kwamba si wavuvi wote waliokuwa wanavua kwenye eneo hili walikuwa ni wa eneo hili hili. Wengi walikuwa wanapita wakitokea maeneo mengine. Lakini hata hivyo, kama ambavyo nimesema, Norris na komando mwenzake Nguyen walikuwa wanacheza kamari ya hatari sana. Kwa sababu wavuvi wengi ambao walikuwa wanapita kwenye eneo hili walikuwa wanakaguliwa wakionekana kabla kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Lakini ilikuwa ni kamari ambayo waliona ilikuwa ni lazima waicheze. Mpango wao ulikuwa kwamba walikuwa wamepewa taarifa na makao makuu kuhusu location ya mwisho ambayo Kanali Jin kwa mara ya mwisho alifanya mawasiliano. Waliamini kwamba kanali atakuwa bado yupo either eneo hilo hilo, na kama atakuwa amesogea hawezi kuwa amekwenda mbali. Kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amedhoofika na kuishiwa nguvu kabisa.
Norris na mwenzake walikuwa wanataka kufika eneo hilo kwa haraka kabla jambo baya halijatokea kwa kanali. Walihisi namna nzuri zaidi ya kufika hapo ilikuwa ni kutumia njia hii ya majini. Sababu wakiwa nchi kavu watahitaji mara kwa mara kusimama na kujificha ili kukwepa vikosi vya Vietnam Kaskazini. Lakini ujanja huu wanaofanya wa kujifanya wavuvi kama hawataonekana na kama hawatatiliwa mashaka. Hata kama wakionekana basi watafika hapo wanapotaka kwa haraka zaidi. Na walipanga kwamba wapige makasia mpaka kufika karibu na mahali ilipo location ya mwisho ya kanali wanaoifahamu. Halafu kisha wataingia nchi kavu na kuanza kumtafuta kanali kwa miguu. Kwa hivyo muda huo huo wa usiku usiku tena kukiwa na giza totoro kutokana na mshonano wa misitu. Makomando hawa wawili Norris na Nguyen walikuwa wanapiga makasia kwenye mto Miaongyang katikati ya himaya ya vikosi vya jeshi la Vietnam Kaskazini. Wakijifanya wao ni wavuvi. Lilikuwa ni jambo la hatari wanalifanya. Lakini lilikuwa ni la lazima ili kuweza kumfikia Kanali Jin katika muda sahihi kabla jambo baya halijamkuta. Muda huu wanayakata maji kwa mtumbwi, ilikuwa ni usiku wa giza totoro. Na hapo nyuma nilieleza kwamba kipindi hiki cha majira ya mwaka kilikuwa ni monsoon. Yaani majira ambayo yanaambatana na mvua kubwa zenye upepo mkali. Na kutokana na jiografia ya eneo hili la kusini mwa Asia, kwenye majira haya ya mwaka, kunakuwa na kiwango kikubwa cha ukungu unatanda juu ya ardhi. Kwa hivyo makomando hawa walikuwa wanasonga mbele huku uoni wao ukiwa hafifu mno, na kuweza kuona umbali mdogo sana mbele yao kutoka kwenye mtumbwi. Nilieleza kwamba Norris alikuwa amepewa location ya mwisho ambayo Kanali Jin alifahamika kwamba alikuwepo kabla kanali kuacha kutoa updates juu ya location yake na hata kujibu simu yake ya upepo. Kwa hivyo walikuwa wanayakata maji kwenye mtumbwi, huku Norris akisoma ramani na kulinganisha na maeneo wanayopita ili kujua kama umefika mahali husika mala. Japokuwa kulikuwa na ukungu mwingi eneo hili na ilikuwa usiku manane. Lakini mara kadhaa Norris na komando mwenzake waliona magari ya jeshi la Vietnam Kaskazini yakitembea nchi kavu na makundi ya wanajeshi. Kuna muda waliona wanajeshi wawili wa Vietnam Kaskazini wakiwa kando ya mto. Lakini kwa bahati nzuri walikuwa wamelala usingizi. Licha ya hatari kubwa ya mbinu hii ambayo walikuwa wanaitumia, lakini waliweza kusonga mbele pasipo kushtukiwa na vikosi vya Vietnam Kaskazini. Walikata maji kwa muda wakaribia masaa mawili mpaka muda huu ambapo Norris alitazama ramani na kugundua kwamba walikuwa wamepita mahali ambako walitakiwa kusimama na kuingia nchi kavu. Wingu zito la ukungu ambalo lilikuwa limetanda. Halafu kijumlisha na giza totoro lilifanya kazi ya kutazama alama za nchi kavu ili kujua wako mahali gani kwa ngumu sana. Walikuwa wamesonga mbele kwa mwendo wa takribani dakika 30 nzima kupita mahali ambako walikuwa wanatakiwa kusimama ili kuingia nchi kavu. Kwa hivyo ikawabidi wageuze mtumbwi na kuanza kurudi nyuma walikotoka. Japokuwa wingu la ukungu ambalo lilikuwa limetuama kwenye eneo lote hili. Japokuwa wingu la ukungu ambalo lilikuwa limetuama kwenye eneo lote hili. Lilikuwa linawapa shida ya kulisoma eneo na kulinganisha na ramani yao. Lakini pia lilikuwa linawasaidia kuwaficha wasionekane kwa urahisi na watu walio nchi kavu. Kwa hiyo wakageuza mtumbwi na kukata tena maji kurudi nyuma mwendo wa kama nusu saa. Mpaka walipofika mahali walipokuwa wanapalenga. Walipopafikia wakasimamisha mtumbwi pembezoni mwa mto na wao kuingia nchi kavu kuanza kumsaka Kanali Jin. Hili ndilo eneo la mwisho ambalo Kanali Jin alitoa update ya location. Baada ya hapo makao makuu hawakusikia tena chochote toka kwa Kanali Jin. Na wala kanali alikuwa hajibu simu. Kama ambavyo nilieleza hapo awali kwamba Kanali Jin alikuwa amedhoofika sana. Njaa ya karibia siku 11 kuelekea 12 pamoja na majeraha zilifanya awe kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo waliamini kwamba kutokana na kudhoofika huko kanali hatuweza kwenda mbali na mahali hapo.
Ambapo kwa mara ya mwisho alitoa taarifa kuhusu location yake. Kwa hiyo Komando Norris na mwenzake wakaanza kufanya msako kwenye msitu ambao ulikuwa mahali hapa. Kwa muda wa karibia masaa mawili walikuwa wanamtafuta mpaka walipokuja kumkuta Kanali Jin amejilaza chini ya mti akiwa nusu hajitambui. Wakaanza kwa kumpatia huduma ya kwanza kwenye majeraha yake. Hali ya kanali ilikuwa mbaya haswa kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kuongea wala kutembea. Kwa hivyo baada ya kumpatia huduma ya kwanza wakamchukua kanali na kumpakia kwenye mtumbwi sehemu ya katikati. Na kisha kumfunika majani kwa juu katika namna ambayo kama ile ile ambayo wavuvi huwa wanafanya kwa kuweka samaki waliovua katikati ya mtumbwi. Kisha baada ya hapo wakaanza kukata maji kurejea Fob. Kwa bahati mbaya sana walikuwa wametumia masaa mengi kwenye safari yao ya kufika hapa. Na pia masaa mengine mengi kwenye kumtafuta kanali. Kwa hivyo tayari asubuhi kulikuwa kumeanza kupambazuka. Ilikuwa ni hatari kubwa kwa sababu hii ilikuwa inatoa mwanya wa wao kuweza kuonekana kwa urahisi na vikosi vya Vietnam Kaskazini. Lakini hawakuwa na chaguo lingine, wakaendelea kuyakata maji kuondoka eneo hili. Kuna mahali walifika pembezoni mwa mto kulikuwa na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini wapata watatu wako kwenye doria. Wanajeshi hawa walipoona mtumbwi wakapaza sauti kutaka Norris na mwenzake wasimame. Nilieleza kwamba wavuvi walikuwa wanaruhusiwa kupita eneo hili kuendelea na shughuli zao. Lakini mara nyingi walikuwa wanapaswa kusimama na kukaguliwa. Kwa hivyo wanajeshi hao walipotoa hiyo amri ya kuwataka wasimamishe mtumbwi, Norris na komando mwenzake walielewa kwamba wanajeshi hao walikuwa wanataka kuwakagua. Na kama wangesimama halafu wanajeshi wale wangesogea karibu kukagua, basi wangengamua kwamba Norris alikuwa ni mzungu. Na pale katikati ya mtumbwi walichofunika na majani hawakuwa samaki bali alikuwa ni binadamu. Na operesheni yao ingekuwa imeishia hapo. Kwa hivyo badala ya kusimama, Norris na mwenzake wakaongeza kasi ya kuyakata maji ili kuwa mbali zaidi na wale wanajeshi wanaowapigia kelele wasimame. Walipoongeza kasi wale wanajeshi nao wakaanza kuwarusha risasi. Norris akachukua bunduki na kuanza kujibu mapigo huku mwenzake akiendelea kupiga makasia kuondoka eneo hilo. Kwa ustadi mkubwa Norris alifanikiwa kuwaua wanajeshi wawili kati ya wale watatu na kumfanya yule mmoja aliyesalia kujificha. Lakini kitendo cha haya majibizano ya risasi kutokea kilifanya wanajeshi wengine wa Vietnam Kaskazini kufika eneo hili kutoa msaada kwa wenzao. Kwa hivyo Komando Norris na mwenzake Nguyen wakasimamisha mtumbwi upande wa pili wa mto na kisha kuubinua mtumbwi. Ukawa kama vile wamejifunika nao ili kupata cover dhidi ya risasi ambazo zilikuwa zinaungurumishwa na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini ambao walikuwa tayari wamefika eneo hili. Aweni yao ilikuwa kwamba wanajeshi wa Vietnam Kaskazini walikuwa upande wa pili wa mto. Na wao walikuwa upande mwingine na mto ulikuwa ni mpana sana. Kwa hivyo mahali hapa ambapo walikuwa wamejificha kutokana na kuwa na majani marefu, jumlisha na mtumbwi ambao walikuwa wameubinua na kujificha nyuma yake, walau kidogo ilikuwa inawapa cover ya kuwaweka hai kwa dakika nyingine kadhaa. Norris akachukua simu yake ya upepo na kutoa taarifa makao makuu kwamba wamefanikiwa kumpata Kanali Jin. Lakini wanahitaji msaada wa haraka mno sababu wanashambuliwa kwa nguvu kubwa na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini. Na ndani ya dakika chache zijazo wanaweza wasiwe hai tena. Haraka makao makuu wakaamuru msafara wa ndege zipatazo 6 kuruka kwenda kutoa msaada. Tayari ndege zilikuwa angani juu ya mahali hapa, ambapo mapambano ya risasi yalikuwa yanaendelea kati ya Norris na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini. Ndege hizi za kivita zikarusha mvua ya makombora upande wa pili wa mto, ili kuwasambaratisha kabisa wanajeshi wa Vietnam Kaskazini ambao walikuwa karibu na mto. Kisha ndege nyingine ikatoa escort kwa ajili ya kifaru aina ya APC kutoka Fob kuja mahali ambako Komando Norris na wenzake walikuwepo.
Ndege hii ilikuwa inatoa escort kwa kushambulia vikosi vilivyo kando kando ya njia ambayo kifaru kilikuwa kinapita. Vifaru hivi vya APC ni aina ya vifaru ambavyo ni maalum kwa ajili ya kusafirisha watu ama mizigo kwenye uwanja wa kivita. Vifaru hivi vinatofautiana na vifaru vinavyotumika kwa dhumuni la mashambulizi IFV. Vifaru vya APC vyenyewe kwa mwonekano huwa ni vipana na ukiviangalia kutokea kwenye kimo cha mkanda unaoshikilia matairi kwenda juu, huwa ni virefu zaidi na vina umbo la kama box. Na hata ukitazama ile cannon inayowekwa pale juu yake, huwa haizidi kariba milimita 20. Vifaru hivi vya APC hutumika kwa ajili ya kubeba watu na mara nyingi majeruhi toka mstari wa mbele na kuwapeleka eneo salama au wanabeba wanajeshi kuwapeleka mstari wa mbele wa vita. Na sifa nyingine kubwa ya vifaru hivi huwa vinatembea kwa kasi kubwa. Tofauti na vifaru vya mashambulizi IFV, yani Infantry Fighting Vehicle, ambavyo vyenyewe sehemu ya juu utaviona na umbo kama mviringo na ni vifupi kulinganisha na vifaru vya APC. Na pale juu vinakuwa na kanoni yenye kariba kubwa sana kuzidi milimita 20. Sasa kifaru cha APC aina ya M113 ndicho ambacho kilikuwa kinasonga kwa kasi kikipewa escort na ndege angani kwenda hapa pembezoni mwa mto ambapo Komando Norris, Nguyen na Kanali Jin walikuwa wamejificha wakishambuliwa kwa mvua ya risasi. Ndege za kivita zilizoko angani zilikuwa zimeweza kutuliza mashambulizi ya wanajeshi wa Vietnam Kaskazini walio ng'ambo ya mto. Na kwa hivyo kifaru kilipofika, haraka Norris na Nguyen wakampakia kanali ndani na wao pia kukwea na kwa haraka wakaondoka eneo hilo kurejea Fob. Kutoka Fob wakaondoka wote kwenye msafara pamoja na vile vifaru vingine vitatu vilivyokuwa hapo Fob, na moja kwa moja kurejea makao makuu Dongha. Na namna hiyo Komando Norris toka Navy Seals akawa amehitimisha kuongoza operation ya kihistoria kumwokoa Kanali Jini na Lieutenant Craig. Taarifa kuhusu utekelezwaji na mafanikio ya operation hii ya kipekee ilienea kwa kasi sana, na siku hiyo hiyo waandishi wa habari wakamiminika makao makuu ya kambi ya jeshi la Marekani hapo Dongha. Moja ya kitu cha kukumbukwa sana ni swali ambalo mwandishi wa habari alimuuliza Komando Norris. It must have been tough out there. I bet you will not do it again. Akiwa na maana kwamba ni dhahiri mlikuwa kwenye kipindi kigumu sana kwenye operation ya uokozi. Naamini huwezi kuthubutu kufanya tena operation ya uokozi namna hii. Komando Norris akampa jawabu ambalo liliwakosha watu wengi. An American was down in enemy territory. Of course, I will do it again. Yani raia wa Marekani alikuwa amekwama ndani ya himaya ya adui. Na kuhakikishia naweza kufanya tena. Yani operation ya namna hii kama ikihitajika kufanya hivyo. Kanali Jin alisafirishwa mpaka mji wa Da Nang na siku mbili baadaye kupelekwa nchini Ufilipino ambako Marekani walikuwa na hospitali kubwa ya kijeshi ambako aliuguza majeraha kwa wiki kadhaa na kisha kurejea nchini Marekani kwa familia yake akiwa salama salimini. Kutokana na ushujaa mkubwa waliouonyesha kwenye operesheni hii, Rais wa Marekani kipindi hiko Gerald Ford alimtunuku Lieutenant Thomas Norris nishani ya heshima ya juu kabisa, yani Medal of Honor, ambayo rais wa Marekani anaruhusiwa kutoa kwa mtu mmoja tu katika kipindi chake chote cha urais. Komando Frogman wa Vietnam Kusini Nguyen Van Kiet alitunukiwa na vikosi vya Navy nishani ya Navy Cross, ambayo ni nishani ya juu kabisa wanayoweza kumtunuku mtu asiye raia wa Marekani. Kanali Jin kutokana na umahiri wake wa kumkwepa adui na kudumu mwituni bila chakula wala msaada mwingine kwa muda wa takribani siku 12. Pia juhudi zake za kukusanya intelijensia dhidi ya adui na kisha kuzituma makao makuu licha ya yeye kuwa kwenye hatari, na huo dari wa kipekee ambao aliuonyesha kwa muda wote ambao alikuwa peke yake mwituni.
Yaani katikati ya himaya ya adui. Kanali Jin alitunukiwa mfululizo wa nishani kadhaa, ikiwemo nishani ya Silver Star. Pia alitunukiwa Distinguished Flying Cross. Pia alitunukiwa Air Medal na nishani ya utumishi uliotukuka, pamoja na nishani maarufu ya Purple Heart. Lieutenant Thomas Norris mwaka 1976 alistaafu jeshi akiwa na miaka 39 tu, na kisha kurejea zake uraiani. Lakini mwaka 1979, shirika la upelelezi la Marekani FBI walimchukua Lieutenant Norris na kumwajiri. Norris ndiye ambaye alihusika kwenye miaka ya 80 kuunda kikosi cha kwanza cha uokozi cha FBI. Huku yeye mwenyewe akiwa kama ndiye assault leader wa kikosi hiki. Lieutenant Norris ametumikia FBI kwa miaka 20 mpaka alipostaafu mwaka 1999. Huyu jamaa yungali hai mpaka sasa. Na ana umri wa miaka 78 na yuko anafurahia maisha yake ya kustaafu nyumbani kwake jimboni Florida. Na mara kadhaa amekuwa akialikwa kutoa mihadhara kwenye makongamano ya masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia bado anatumiwa na Marekani kama think tank kwenye masuala ya kimkakati na masuala ya weledi wa juu wa kijeshi, ambapo ni mshauri kwa kurugenzi ya kijeshi inayoitwa Strategic Technical Directorate Assistance Team. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.